Tunasherehekea Utanzania wetu kwa hadhi ya juu, basi itakuwa ni siku ambayo kila aliyekuwepo duniani macho yote yako kwenye nchi. Shughuli itakuwa viwanja vya Posta tarehe 24 na tarehe 27. Cha kufanya kuanzia sasa hivi ninapozungumza, popote ulipo, kamata Serengeti zako, agiza. Unavyoagiza unapata access ya kuweza kupata tickets au kiingilio cha kuingia. Lakini kutakuwa kuna meza maalum, kuna sehemu maalum ambazo hizo zitakuwa zinauzwa. Kuna meza za VIP, kuna meza maalum ambazo hizo zitakuwa zinauzwa kwa package maalum. Kwa hiyo kwanza nishukuru sana Serengeti, nawashukuru sana. Binafsi mimi ndio kwa mara ya kwanza kufanya shughuli na nyinyi kwa ukubwa namna hii, na mimi nimekuwa nikiwasikia sana ukubwa wa mambo mnayoyafanya, and I'm super excited kwa sababu it's been a while kiukweli sija perform Dar es Salaam, nakuja kufanya na nyinyi. Sina cha kuahidi zaidi ya kusema kwamba alijaliwa afya, atakayejaliwa afya, atakayebahatika. Maana kwa Serengeti ninavyojua muda huu huko kwenye mabaa na nini zitakuwa kupatikana sasa, zitakuwa zipatikana. Kwa hiyo utakayebahatika kununua Serengeti umepata tiketi. Tukutane tarehe 27. Mimi nitaperform tarehe 27, lakini zitaanza tarehe 26 kuna watu. Alafu tarehe 27. Na mnanijua sina jambo dogo jamani. Asi perform muda mrefu. Na miongoni mwa vitu nitakavyoviomba ndugu zangu hao, siku hiyo hata watafutie watu wa kuwasaidia wao washuti. Nataka ndugu zangu wote waliokuwa hapa niwe na sehemu yao special. Celebrate nao tu. Na mimi sio kwangu mimi, nikienda kwa Serengeti pia wamekuwa wametuunga mkono kwa muda mrefu. Tazama hizi mic hizo hapa. Kwa muda mrefu wametusupport, wamefanya nini? Na mimi nitaomba itakuwa safi kama utapata majina yao, tuwaombe pia official ofisini kwao kwamba jamani, kuna watu wetu hawa, sisi tunawaomba, tuna sehemu yao tumewaandalia katika hii siku tarehe 26, tarehe 27, wao wakija pale, wasishike kamera, wasishike, wawepo pale sehemu ya hadhi ya juu. Kazi yetu kuwafurahisha tu.
Yes, ni jambo zuri, lakini pia mmesikia ndugu waandishi wa habari kwamba na nyinyi mmepata nafasi ya kuweza kutambulika, na hiyo siku ni siku ya hadhi ya juu na ni hadhi ya juu kweli kweli. Kwa hiyo siku inabidi kama msahau kidogo hivi mic na kamera, na nyinyi muweze kuja kuenjoy na kusherekea na kufurahi. Hii ni habari nzuri, lakini pia ukiangalia ni siku 2 mfululizo. Sasa kama siku 2, basi maanake hata hizo ruhusa ambazo katika ofisini kwenu huko inabidi pia muombe siku 2. Yani ni kwamba hatulali, ni tunakesha afu tunakesha tena. Yaani tunakesha, tunakesha tena.
Ni tunakuona tu Serengeti. Waje wafurahi, wanafanya kazi kubwa. Waje wafurahi siku hiyo. Na hawa pia, hawa mimi hao nakuwa na upendeleo nao maalum.
Supu nyama choma ni.
Tarehe 24 anapokuja bosi, tarehe 24 bosi ndo anakuja. Hawa nataka niwe na sehemu nao maalum. Yaani hao siku hiyo mimi nataka ni hao si hadhi ya juu.
Wa enjoy.
Yaani hadhi zao zile hizo, hiyo siku hizo hadhi zao zimepanda siku zote kwa sababu mambo wanayofanya haya ili kwa yote ya kuongea hapa pasipo au kwa nje haifiki ujue.
Zipande.
Kwa hadhi zao ni kubwa ndio maana wako hapa. Lakini siku hiyo sisi tunataka yale hadhi zao tuzikumbatie.
Kama kuna kitu hivi Diamond, lakini kama bado una, yani kuna kitu tarehe 24.
Tarehe 24 nimekwambia bosi anakuja. Kwenye hizi mbwembwe zote yote hii ni kwa mpaka tarehe 26, 27. Nimeagizwa tu. Sio jambo langu. Yaani mimi
Umeteuliwa.
Yaani huyo mtu, huyo bosi kaniteua mpaka Simba, nije nimzungumzie, nimpige kudere tu. Mimi nimzungumzie.
Tarehe 24. Na unataka wao enjoy nao tu.
Alafu kanipa jukumu tarehe 27 hakikisha na perform mwenyewe na watu wengine. Kwa tarehe 26 tuna perform list ya wasanii mbalimbali, tarehe 27 tuna perform. Ila tarehe 17 kaniagiza nikae na kamati kuu. Kamati kuu kina nani? Tarehe 17.
Tutajua.
Nitaomba upendeleo kwenye kamati kuu hapo, kwa sababu najua neema za kwenye kamati kuu nazijua.
Bana, Mmepewa mashavu ya hatari hapa ndugu waandishi wa habari. Mbona kama mfurahi hivi? Mbona kama mpigi makofi hivi? Makofi tafadhali. Au hamzitaki neema? Eh? Sawa. So tunaendelea, bado tupo live, lakini pia kuna vitu hapa vinaonekana vitakuja tarehe 17 na tarehe 24 kama ambavyo Diamond Platnumz anaongea, lakini pia akatambua mchango wa waandishi wa habari. Lakini nadhani ni moment sasa pia Diamond ututambulishie mtu ambaye uko naye meza kuu.
Unajua wakati mwingine binadamu tukitaka kumtambulisha mtu unaweza ukamnyima mivyo yake, ukamnyima haki yake, ukamnyima hadhi yake, ukavitaja vitu vitatu vinne ukavisahau. Na Esther, naomba ujitambulishe mwenyewe.
Habari ya asubuhi. Hivi usiku.
Watu washaunganisha hadi 6.
Habari ya asubuhi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Kubwa. Tarehe 26, tarehe 27 tamasha la hali ya juu Tanzania linaenda kutokea, Bite Vibes. Tamasha ambalo sisi kama Serengeti tunaenda tunajivunia. Tunajivunia bia zetu, tunajivunia Watanzania wetu na tunajivunia wasanii wetu, tunajivunia Diamond Platnumz kama msanii mkubwa, kama Mtanzania mwenzetu ambaye anatuwakilisha katika hadhi ya juu. Kama tulivyosema, kama alivyosema Diamond, hiyo siku itakuwa ni siku ya hadhi ya juu. Tutakuwa na vitu mbalimbali, kutakuwa na wasanii mbalimbali kuanzia tarehe 26. Tarehe 27 yeye mwenyewe atafanya tamasha la hadhi ya juu pale Postal Ground Kijitonyama, kama ambavyo alivyoweza kusema, kiingilio ni sawa na bure. Amesema mwenyewe Diamond kwamba imekuwa muda mrefu hajafanya show Dar es Salaam, ni muda mrefu sana. Ataenda kufanya show ya hadhi ya juu kwa kushirikiana na Serengeti Breweries. Kiingilio nimesema ni sawa na bure kwa sababu tutakuwa na baa karibu 300 za Dar es Salaam. Wateja wetu wote, Watanzania wetu wote, kuanzia leo unachotakiwa kufanya ni kununua bia zetu za Serengeti Breweries. Tunazo Serengeti Premium Light, tunazo Serengeti Premium Lager. Ukinunua bia yetu ya aina yoyote utakutana na watu watakupatia ticket ya kuja Postal Grounds, iwe tarehe 26 ambao utakutana na wasanii wakubwa kabisa wa Tanzania, utakutana na burudani za kutosha.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.